Kwa hiyo maana watendaji wa kata tunawasumbua sana. Kata hizi ni kubwa, watendaji wa mitaa, yaani rungu hili saa hizi tunalishusha kwenu, na nyinyi watendaji wa kata sio kwamba mnapumua. Kazi yenu sasa mnakuwa na watchdogs kufuatilia ni eneo lipi la mtaa ambalo tumeshatoa, wanarudi wafanyabiashara ndogo na hujapewa taarifa, hujaambiwa kwamba kuna jitihada zimefanyika lakini imeshindikana. Tunaomba sasa msaada pengine kutoka kwa mkurugenzi au kwa operation officer ili tudhibiti hali hii. Wewe mwenyewe ukajua au ukapigiwa simu na kiongozi, kuna watu mahala fulani. Maana yake tunataka kila mmoja sasa awajibike kwa nafasi yake. Mtendaji wa kata uhakikishe, yaani unavyoingia asubuhi, yawezekana una informa wako kama ni Zanaki, maana yake naanza kutaja maeneo sasa. Kama ni Zanaki, yaani asubuhi mpaka usiku, yaani sio kwamba ikifika saa 1 mnaweza mkafanya. Jamani, tumejenga masoko, serikali imejenga masoko kwa fedha nyingi, kwa gharama kubwa, na kazi ya masoko yale ni kuwahudumia wananchi, lakini tunataka bidhaa zinazoingia kwenye masoko kule ziwe na viwango, lakini tunataka ushindani ambao ni sawa. Sasa bidhaa iko Zanaki pale, wale ndugu zangu wale wanaokaga kule juu wataenda kule Kisutu? Maana mimi ndio napokea malalamiko. Manager atakwambia wale wafanye biashara, Mheshimiwa DC hatufanyi biashara, soko limerudi sasa Zanaki. Sasa na sisi wote tutoke hapa Kisutu tuende Zanaki? Jibu hapana. Haya, watu tumewatoa barabara ya Msimbazi pale, Tandamti zile, tukabakisha maeneo machache. DIT hapa, Mnazi Mmoja, Kawawa hapa, kuanzia kwenye ofisi zetu hapa Buguruni, wametoka wakati wakaenda kwenye maeneo rasmi, halafu wanawaona wenzao wanafanya biashara. Na yule anayekaa pale anamwambia, jana nilikuwa mahali nimeuza, aise nimeuza mpaka 500,000. Anamsimulia mwenzake, hivi mwenzake na ulikaa mpaka jioni? Ndio. Hivi hata ongezeka na yeye. Msiruhusu kuentertain mtu saizi anakuambia kwamba mimi sina eneo. Aende kwenye maeneo ambayo ni rasmi, na sio jukumu lako kumpeleka, anajua. Tulishamaliza, tulishasema maeneo matano, mbele ya maduka, juu ya mitaro, mbele ya taasisi za serikali kama shule, hifadhi za barabara. Tumesema mpaka kikaandikwa kitabu tukapewa wote. Sasa ukienda Kariakoo kuna mtu anapokea pesa, ndio maana TAKUKURU nimemleta hapa, tutakamata wote saizi. Yaani anapokea pesa, yani amejitengenezea mshahara, anapita kwa wafanyabiashara wote, chukua 120,000 ngapi? Haiwezekani. Wale ndio wanaturudisha nyuma kwa sababu ya tamaa.
Yaani nafika mtu mpaka ametengeneza na bureau kutokana na fedha zile. Hatuyaoni sisi hapo kama watendaji wa mitaa, hatusikii. Yaani mpaka sisi anatufikia huko, wewe hujatuambia hata kutuambia kwamba huyu bwana ananisumbua, nimejitahidi kila nikifanya hivi. Yaani na wewe umetulia unaona sawa. Maana yake na wewe ni tuamini kwamba ni sehemu ya ile shughuli inayoendelea. Kwa mimi nikasema ili mahusiano yetu yasivurugike, kama uko eneo ambalo unaona kabisa ni tense, fuate tu mkurugenzi au afisa utumishi, bana, hebu niangalizie eneo ambalo mimi bana nataka baada ya utumishi niwe mchungaji au shehe, sitaki nigombane, maana mbinguni kila mtu anataka kwenda. Tutaendaje sasa? Hiyo ndio hatujui, lakini ni lazima tusimamie nini? Haki. Maana hata yule mtoza ushuru kipindi kile alirudisha, si ndio?
Alirudisha.
Alirudisha. Akasema alikuwa na wadhulumu.
Alikuwa na wadhulumu. Zakayo.
Zakayo.
Mtu mfupi.
Anamjua sana Kumbilamoto. Akarudisha. Sasa kama alifanya hivyo, halafu sisi na sisi kama tunakuwa sehemu tunachukua fedha za namna hiyo, kweli tunataka tuende kule ambako tunahubiriwa kila mara? Maana unajua mimi kuna wakati najiuliza sana, unaenda kule naomba kusamehewa, alafu ukirudi tena unaanza sasa ya nini sasa? Na Mungu angekuwa anatuona angekuwa anashusha adhabu kali. Kwa hiyo niwaombe sana, yaani tunapotoka hapa, watendaji wa mitaa, yaani ni kazi yenu, yaani tukikuta tuleteni taarifa, watendaji wa kata simamieni, lakini mna maafisa afya kwenye kata wanafanya kazi gani? Hiyo wale wako idara gani? Au hapa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam hatuna? Hakuna kitu kinanikera. Unapita sehemu pembezoni mwa barabara unamkuta mtu anapika vitumbua. Mimi wakati nakuwa vitumbua navipenda na ninavipenda kweli, lakini vitumbua nilikuwa naona raha sana nikivikuta viko nyumbani au vinauzwa barabarani. Hata kipindi kile tumeanza kazi hapa nilikuwa naona watu wanauzauza kidogo kwa kuibia hapa posta, tulikuwa tuwakuti na majiko. Lakini saa hizi mtu anakaanga chips anataka eti azione zinakaangwa. Zina tofauti gani na zile ambazo zimekaangwa au vimepikwa vikiwa nyumbani? Ni lazima tudhibiti matumizi mabaya ya moto. Kwanza unatuharibia barabara zetu na lami zetu. Waungane basi wakodi hata kioski. Lakini kwenye hili la wafanyabiashara ndogo, mstahiki meya, nafikiri utanisaidia, mwanasheria upo? Kama haliko kwenye sheria nataka mliangalie au tuangalie loophole. Yaani nataka tuanzishe utaratibu wa kudhibiti biashara ndogo hizi. Kwa mfano umepita Karume pale, kuna watu wako katikati kule, kuna mtu anachukua vijana na waleta pale Karume pale, wanakuwa wanasimama na mashati wanauza. Tunataka tushughulike pia na wale wanaosimama kununua mle. Kamata pamoja na yule anayeuza, alafu wapeleke wote kule, kwa sababu anawahamasisha watoke kule, saa ingie kule ndani kule, akachague kule ndani. Na nikipata mtumishi wa serikali amehusika ananunua mle barabarani, maana yake anawahamasisha, yule hatoki, naambia ni mgonge masaa 48.
Haiwezekani kila siku tunaimba hilo hilo, halafu katikati yetu ndio tunashiriki. Yaani nikikukuta mtendaji wa mtaa ukati unanunua kwenye mule barabarani mle, nikajiridhisha ni wewe, nitasimamisha gari yangu, yaani nitakubeba kwenye gari nikakukabidhi wewe, nitakuweka zaidi ya masaa 48, nitakuweka yakiisha yale, ninamwambia OCD mtoe, ukitembea ukifika pale tunaanza upya. Haiwezekani. Yaani ndio maana naamua kutumia sasa, sipendi mimi, lakini kuna wakati viongozi wa machinga wametusaidia sana, lakini imenikera sana kiongozi mwenzao mmoja anakusanya pesa usiku alafu anaingiza meza 2000. Nimwambia OCD Kariakoo, kamata weka ndani, atatoka kwa amri yangu. Na amekaa zaidi ya masaa 48. Maana haiwezekani. Mpaka wafanyabiashara wenyewe wananipigia simu, wanaambia Mheshimiwa DC, sisi tumetii maelekezo ya serikali na ulituambia kwamba ukikuta kuna mtu amekuja aiza mbele yangu utatuondoa wote. Kuna watu wamekuja saa 6 za usiku napigiwa simu. You can imagine. Saa 6 za usiku. Yaani mtu anashusha mzigo. Hatuwezi kuruhusu haya mambo. Tumeshatoka huko. Yaani tunataka kila mtu afanye kazi ambayo ni halali. Tumetumia mpaka fedha, TRA wamepita kuwatambua wafanyabiashara ndogo ndogo kote huko. Halafu mtu mwingine anakuja anaongeza wengine. Haiwezekani. Tuambizane ukweli, na kwa kweli kwenye hili tuangalie kwenye sheria zetu. Na mimi niwaombe nyinyi na nyinyi ambao mpo hapo, mwambieni watumishi. Yaani kwa kweli tukiona mtumishi ananunua barabarani, tukakamata yule mfanyabiashara na yeye tukamkuta, atajuta kuzaliwa. Maana yake mimi nitamgonga ndani, huku mwajiri wake nitamwambia fungua mashtaka ya kutokuwepo kituo cha kazi. Tunataka nyinyi ndio muwe mabalozi. Tunataka kwenye hili ni la kwetu sote. Jeshi la polisi, mkiomba ushirikiano kwenye hili simamieni. Maana hao sasa ni wahalifu kama wahalifu wengine. Yaani mtu anaamua kuvunja utaratibu na makubaliano ambayo tumepeana. Tunataka kufanya nini? Maana yake anatulazimisha twende huku ambako sisi tumeshatoka. Tunataka mwelekeo mpya. Kwa hiyo ni marufuku wafanyabiashara ndogo ndogo kurudi kwenye maeneo yasiyoruhusiwa. Wabaki kwenye maeneo tuliko wapangia.